Amen.
Nuru Namshukuru Mungu.
Ya Yesu.
Dada yangu kuna kipindi alitoka JKT amekaa muda mrefu sana nyumbani, alafu baadaye akatoka nyumbani bila kuaga, akavunja laini zote, akavunja, akawa hapatikani. Amekaa karibia miezi 2, akaja akanitafuta, akaniambia, mdogo wangu vipi? Nikamwambia safi, upo nyumbani? Akasema sipo nyumbani. Akina mama wakawa ananipigia simu nawasiliana naye, nikasema ndio. Nikaja nikawatumia namba zake, wakimpigia hapatikani. Anaweza akazima simu karibia miezi hata miwili. Baada ya ukombozi wa familia niliandika maombi, nikaandika na majina.
Ndio.
Jumapili kutoka hapa, kesho yake akanipigia simu akasema nimerudi nyumbani.
Piga Bwana Yesu makofi.
Hadi sasa hivi yupo nyumbani, yupo nyumbani.
Mpaka saizi yuko nyumbani. Imeweze. Bwana Yesu kamtunza asitoroke tena na mahusiano mazuri na wazazi katika jina la Yesu. Amen.
Mimi nilikuwa na kitu ambacho nilikuwa nasumbuliwa tangu 2015.
Toka 2015.
Eh, nilikuwa nasumbuliwa na kichwa na tumbo.
Ni kitu gani hicho?
Yaani nilikuwa nikiamka tu asubuhi niko vizuri, nikifika saa 10 tu basi, yani naanza baridi, naumwa na tumbo hapo, kichwa ambacho kwa wakati mmoja.
Vyote kwa wakati mmoja.
Alafu pia nilikuwa natoka jasho kwenye mikono na miguu.
Ndio.
Nakumbuka nilikuja kwenye 2020 kwenye maombi ya mtu mmoja mmoja, na nilirudi tena, nikarudi nyumbani, alafu nikaja tena kwenye siku ya Jumapili, siku ya ibada.
Ndio. Ndio.
Toka hapo najisikia yani vizuri kabisa, ila kichwa na tumbo liko vizuri kabisa, baridi nilikuwa najisikia safi kabisa.
Ila kichwa kimepona, tumbo limepona. Imeweze.